Na tuna majeruhi sasa, watakuwa wamebaki majeruhi 10, lakini katika hao majeruhi 10 wawili wako mahututi, walikuwa watatu, mmoja ndio amefariki muda sio mrefu toka sasa hivi kama nusu saa tu, na waliobakia wengine hao 8 ni majeruhi ambao wamepata shida kwenye maeneo tofauti tofauti miilini kwao, lakini wanaendelea kupata tiba.
Hebu tuambie Queen Sendiga, mazingira ya ajali yalikuwaje?
Palikuwa pana gari lori ambalo lilikuwa linakuja kutokea uelekeo wa Makambaku, likapata ajali, kwa maana likawa limefeli, yani limeshindwa kupanda pale kwenye kile kilima cha Manjinja, kwa hiyo likalala. Lakini lilipodondoka jana hiyo usiku, trafiki walifika pale na wenye lile gari walikuwa kwenye harakati za kuendelea kulitengeneza pamoja na kuliinua, lakini palikuwa pana kaupenyo kengine kadogo ambako magari mengine sasa yalikuwa yanaweza kupita. Nilichoweza kukithibitisha ni kwamba lile gari baada ya kuwa limedondoka, alama za kwamba mbele pana tatizo zote zilizingatiwa, waliweka miti pamoja na nani zile reflectors. Sasa hii gari ambayo ndio imepata ajali Costa imepata pale ajali mida ya saa 11 alfajiri, kwa palikuwa bado hapajapambazuka. Sasa bila kuchukua tahadhari, bila kuona kwamba pana nani alama mbele, lilikwenda moja kwa moja, lilikuwa lina spidi kubwa sana, likaenda likagonga lile gari ambalo limelala pale chini. Lilipogonga walikufa watu 13 pale pale na majeruhi. Sasa wakati wale wengine wanawasaidia kwa ajili ya kuwapanga sasa pembeni miili walioumia na hawa wengine, likaja tena roli lingine ambayo na lenyewe pia lilikuwa linakuja kutokea upande wa Iringa, pia lilikuwa liko speed, lakini muda huo traffic walikuwa tayari wako pale. Kwa hiyo traffic wakajaribu kulisimamisha lile gari kwa sababu lilikuwa linakuja spidi, kwamba usiende spidi kali, kwamba kule mbele kuna shida. Nafikiri lile gari labda likadhani traffic wanataka kuwakamata, likaongeza spidi. Lilipoongeza spidi likaenda tena kuwavamia wale ambao walikuwa tayari wameshatolewa pale pembeni. Kwa maana hiyo likawakanyaga tena maiti pamoja na majeruhi na wale wengine wazima, ndipo tukapata vifo 19.
Kwa ujumla tuambie, usalama wa wasafiri wa vyombo vya moto mkoani Iringa uko vipi?
Usalama ni mkubwa kama kila dereva ataweza kuzingatia uendeshaji salama wa chombo chake, lakini pamekuwa pana changamoto sana cha haya magari yanayoitwa hakuna kulala, ambayo yanatokaga Dar es Salaam jioni ama usiku, yanapita kwenye hizi njia zote yakiwa yanakwenda mbali huko mikoani. Kama hapa huwa zinapita hapa kwenda Mbeya na huko. Tumekuwa tukijaribu sana kuzikamata usiku pamoja na kuwataka watembee taratibu na wasikwende spidi. Ni gari ambazo zinakwenda spidi kubwa sana. Sasa zile gari mara nyingi ndio ambazo zinaleta shida, lakini magari mengine yanapita kama kawaida, ukizingatia kwamba hii ni barabara kubwa.
Hebu tuambie kwa ufupi kabisa, ni upi msisitizo sasa wa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani mkoani Iringa? Queen Sendiga.
David, msisitizo ni mkubwa. Kikosi changu cha usalama barabarani mkoa wa Iringa kinatoa elimu ya kutosha, wanafanya kazi kubwa kwelikweli, kwa sababu barabara hii inapitisha magari mengi sana. Wanatoa elimu, ni basi tu madereva kadhaa wale ambao hawana uadilifu, wabishi, ambao hawataki kutii sheria ndio wanaosumbua.
Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Iringa, kama nilivyozungumza naye hapo awali. Jopo la bunge.